Wakenya 45 walikufa maji kufuatia mvua kubwa inayonyesha Ijumaa usiku Nairobi na kwingineko. Kamati ya Seneti ya Usalama na Ulinzi imejuzwa leo hii. Madhara ya mafuriko yaliyoshuhudiwa Ijumaa yamejadiliwa katika kamati ya Seneti, huku mawaziri Geoffrey Ruku na Beatrice Askul wakifika mbele ya kamati hiyo kujibu maswali kuhusu mafuriko makubwa yaliyoathiri maeneo kadhaa ya nchi na haswa jiji la Nairobi. Wakati wa kuna kinyaya cha ukame kuendelea kunaathiri sehemu nyingine za nchi. Mtazamaji.
President is very concerned with what happened last week. That 45 lives were lost. This has been documented. About 4 people have been injured. About 4 people are missing. And about 9,003 households have been displaced, which is about 45,000 people who have been displaced. Honorable Chairperson, also, we have about 8,600 households affected, which is turning to be about 42 or 43,000 people who have been affected by the recent floods.
I just want to ask whether there is anything that the government can do to assist those who have lost their loved ones.
All Kenyans who have been affected are in hospital. All the bills will be paid by government. All the funeral expenses will be paid by government.
Haya ni kwa taarifa hiyo mtazamaji, ambapo moja kwa moja hapa studioni mwandishi wetu Ibrahim Karanja alikuwa bungeni kufuatilia kikao hicho na sasa yuko nasi na taarifa zaidi. Karanja, pengine tueleze, mbali na takwimu zilizotolewa, inasikitisha kumsikia Waziri Ruku akisema hatua zisipochukuliwa litakuwa janga la taifa. Nani achukue hatua na umesema ni nini haswa kitafanywa?
Naam, ni kweli kwamba Waziri Ruku amesema kwamba japo kwa sasa swala hili si janga la kiusalama la kitaifa, kwamba hatua zisipochukuliwa litakuwa ni janga, lakini pia amekuwa akitoa kuelezea bunge la Seneti kwamba hatua zinachukuliwa na serikali haswa ikiongozwa na wizara yake. Nilipokuwa nikisikiza akizungumza Waziri Ruku pale na pia Waziri Beatrice Askul, haswa Waziri Ruku, lilikuwa ni swala zito, manake wakesho alitaja waziri huyu kwamba mafuriko ambayo yalifanyika yalisomba ama yalifagia kijiji kizima katika eneo bunge la North Horr huko katika kaunti ya Marsabit, na kwa sasa shughuli za kuendelea kusaidia watu huko zinaendelea. Akasema kwamba bado wabashiri ama watabiri wa hali ya anga bado wanaeleza kwamba kuna upepo mkali ambao unaendelea kuja, na kwa hiyo mvua utaendelea kuwa mkubwa zaidi katika mwezi huu wa Machi na mwezi Aprili, na hata huenda ukaingia katika mwezi wa Mei katika mwaka huu. Kwa hiyo ni swala ambalo limekuwa likitoa ama likiwasikitisha maseneta ambao wamekuwa pale. Hata hivyo wakitaka kujua ni kipi ambacho kinafanyika, serikali ikisema kwamba kwa wale watu ambao wamefariki kama tulivyosikia hapo, watakuwa wakitoa usaidizi wa kusaidia katika mazishi, lakini zaidi ya hayo kuna wale ambao wapo hai, wale ambao wapo katika maeneo hatari kwa sasa, serikali ikisema kwamba wanaendelea kutoa misaada kutoka kwao. Wanasema bajeti ya shilingi bilioni 10.1 tayari ilikuwa imetolewa. Kumbuka kwamba hatuangazii tu swala la mafuriko ambalo lilifanyika wiki iliyopita, bali pia kulikuwa na swala la ukame ambalo limekuwepo kabla ya mafuriko haya. Inasikitisha kwamba wakati ambapo mafuriko yalitokea kuna kaunti ambazo zilikuwa katika hatari ya njaa. Zaidi ya watu milioni 3.3 walikuwa katika hatari ya njaa, na ndiposa shilingi bilioni 10.1 ilikuwa imetolewa na serikali kuwashughulikia watu hawa, bilioni 9 ikiwa ni ya chakula ya binadamu, bilioni 1 ikiwa ni ya lishe ya mifugo. Lakini vile vile sasa wanasema kwamba walichotarajia wizara hii ya Waziri Ruku ni shilingi bilioni 20, lakini walichopata ni shilingi bilioni 10.1. Pia amelalamikia hatua ya serikali za kaunti kutojitayarisha, kutojipanga katika kuwashughulikia raia, hasa wakati ambapo majanga kama haya yanatokea. Ni Kuendelea tu kufuatilia masuala ya mafuriko ambayo yalitokea wiki iliyopita, bado tunatarajia kwamba huu ndio mwanzo tu wa serikali kufika mbele ya bunge, manake wiki hii bunge litakapokuwa likirejea vikao baadaye leo hii saa 8:30, pengine kesho, kesho kutwa, watakuwa wakitafuta majibu kutokana na yale ambayo yalifanyika katika kaunti hii ya Nairobi na kote nchini na kupelekea maisha ya watu 45 kupotea wa kesho.
Naam, asante sana Ibrahim Karanja. Bila shaka mtazamaji akitupa dondoo baada ya dondoo kuhusiana na kikao hicho cha awali ambacho kilikuwa kinafanyika pale katika mabunge ya Seneti. Asante sana Ibra.